السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، أيتها الأخوات المسلمات حفظكن الله، ikiwa leo ni sabahu يوم الأحد, ni asubuhi ya siku ya Jumapili, التاسع من شهر الله رمضان المبارك, Jumapili ya tarehe 9 katika mwezi wa Allah wa Ramadhan mwaka 1446 Hijiria. Tumekutana tena katika semina yetu ya wanawake wa Kiislamu, Dauratu Ummi almu'minina Aisha an-Nisaiya المنعقدة في رحاب مركز الإمام مقبل بموشي. Na kwa leo insha Allah taala tutakuwa na kipindi kimoja cha fiqhu siyam, ama kipindi kingine mnachosoma katika tauhid maa al-ustadh Abi Naima Fadil hafidhahullah, kapata udhuru kidogo, kwa hivyo insha Allah mtaendelea naye kama kawaida kuanzia kesho. Ama kwa leo tutasoma darasa hii ya siyam peke yake. Tayib, mahala ambapo tumefika kwenye risala yetu hii ahkamun fiqhiyya wa adabu shar'iyya ni kwenye kauli yake almuallifu hafidhahu Allah ta'ala, min mufsidati sawm, miongoni mwa yenye kuharibu saum. Min mufsidati saum, miongoni mwa yenye kuharibu saum. Saumu ya Ramadhan kama ilivyokuwa ina sharti zake ambazo ni lazima zitimie ili kuwepo hiyo saum, kadhalika saumu hii ina mufsidat, ina mambo yenye kuharibu saumu na kuichangua saumu, na ni muhimu sana kwa Muislamu kuyajua mambo haya ili aweze kuichunga saumu yake kutokamana na haya mambo. Bimaana akiwa hayajui mambo yenye kuharibu saumu, anaweza akayafanya akidhania kwamba bado yumo katika saumu, kumbe tayari ameshaharibu saumu yake. Lakini pale ambapo Muislamu atayajua mambo haya, atajichunga nayo katika mchana wa Ramadhan ili saumu yake ibakie salama na iwe ni yenye kusihi. Ayatuha almar'atu almuslima, ay mwanamke wa Kiislamu. Sheikhi anasema hapa, jambo la kwanza katika mufsidati siyam au saum, aljima'u, ni kufanya tendo la ndoa. Mtu akafanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhan, hili jambo linaharibu saumu. Lihadith, kwa ajili ya hadithi alladhi akhrajahu ash-shaykhan, hadithi hii wameipokea mashekhe wawili, al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala wal-Imam Muslim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yad'a ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, huyo mfungaji huyo anakiwacha chakula chake na kinywaji chake na matamanio yake, min ajli, kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya Allah. Kwa sababu hadithi hii ni sehemu ya hadithi ndefu, nayo ni alhadithu alqudsiyu, katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayafurahia kwa mfungaji Ni hili jambo la kukiwacha chakula chake katika mchana wa Ramadhani, akawacha kinywaji chake, bali na matamanio yake, min ajli, kwa ajili yangu, bimaana kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ashahidu min alhadith, mahala ambapo tunachukua ushahidi kwenye hadithi hii, kwenye kadhia yetu ya kichanguzi cha kwanza cha saum, nacho ni kufanya tendo la ndoa, ni aliposema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi hii, wa shahwatahu, na anayawacha matamanio yake. Bimaana ili mtu awe amefunga basi ni lazima ajitenge na mke wake katika mchana Ramadhani ikiwa ni mwanaume, ni kama ni mwanamke ajitenge na mume wake katika mchana wa Ramadhani. Ndio Sheikh anaendelea anasema, faman jamaa fi nahari Ramadhana, na yeyote ambaye atafanya jimai, atafanya tendo la ndoa. Faman jamaa, na yeyote ambaye atafanya tendo la ndoa fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhan. Kisha anasema Sheikh, wasaumu wajibun alayhi, na hali ya kuwa funga ni wajibu juu yake. Hili sharti ni muhimu sana. Wasaumu wajibun alayhi, na hali ya kuwa funga ni wajibu juu yake, anawajibika kufunga katika huo mchana wa Ramadhani. Pana watu katika mchana wa Ramadhani hawawajibiki kufunga, bali wana ruhusa ya kufungulia. Mathalan, ikawa na ndoa wako safarini, hawajafunga wenyewe, wako safari, saumu si wajibu juu yao. Vipi hawa wakifanya tendo la ndoa? Aljawabu la shay'a alaihim, jawabu ni kwamba hapana chochote juu yao, halina ubaya jambo hilo, kwa sababu wao katika hali hiyo ya safari saumu sio wajibu juu yao. Na mfano wa mambo kama haya kwa watu ambao saumu haiwajibiki juu yao. Idhan faman jamaa fi nahari Ramadhan, na yeyote ambaye atakayefanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhan, wasaumu wajibun alayhi, na hali ya kuwa funga ni wajibu juu yake, anawajibika kufunga, hana udhuru wowote ambao umeporomosha uwajibu wa funga. Basi Sheikh anasema fa innahu, basi na hakika mtu huyo aliyefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhan na aliyakuwa funga ni wajibu juu yake, yalzamuhu alqada'u walkaffaratu, kuna mlazimu yeye kulipa hiyo funga na kutoa kafara. Bimaana kwa kitendo hiki cha jimai katika mchana wa Ramadhan kwa mtu ambaye saumu ni wajibu juu yake, jambo la kwanza, akifanya jambo hili saumu yake inabatilika, anakuwa hana funga tena. Jambo la pili, yalzamuhu alqada'u, kuna mlazimu yeye kulipa, atakiwa aje kuifunga siku ile katika masiku mengine baada ya Ramadhani. Lakini pia ana adhabu huyu, walkafaratu, na inamlazimu yeye kafara, anatakiwa atoe kafara. Kwa hivyo saumu atalipa, ataifunga. Ikiwa alifanya hivyo siku moja, atafunga siku moja. Ikiwa ni mbili, tatu, nne, tano na kuendelea, atafunga kwa mujibu wa hayo masiku aliyofanya jambo hili. Kadhalika inamlazimu yeye alkafara, kutoa kafara ambayo itatajwa. Kafara ni kama adhabu kwa utaratibu uliowekwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna mambo atakiwa afanye, lakini pia katika yenye kumlazimu wataubatu ila Allah ta'ala, na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu amefanya makosa makubwa. Kwa hivyo atakiwa atubie, afanye istighfar, amlilie Mola wake subhanahu wa ta'ala kwa hilo kosa ambalo amelifanya katika mchana wa Ramadhan.
Kama jaa fi hadithi rajuli, kama vile ambavyo ilivyokuja katika hadithi ya mtu alladhi, mtu ambaye wakaa bimraatihi fi Ramadhana, alimuingilia mke wake katika Ramadhan. Hapa sasa Sheikh analeta ushahidi wa ile adhabu ambayo atakiwa mtu aipitie. Kama jaa fi hadithi rajuli, kama vile ambavyo imekuja katika hadithi ya mtu alladhi, mtu ambaye wakaa bimraatihi fi Ramadhan, alimuingilia mke wake katika Ramadhan mchana. Faqala lahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema kumwambia yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akimuelekeza adhabu yake ambayo huitwa al-kafara, akimwambia a'tiq raqabatan, muache huru mtumwa. Ikiwa waliweza hili fanya hivyo. A'tiq raqabatan, muache huru mtumwa. Qal, yule bwana akasema, ma ajiduha, simpati mtumwa huyo, sina mtumwa mimi na wala sina uwezo wa kumpata, sina hata kipato cha kumnunua. Qala, akasema yule bwana, ma ajiduha, simpati mtumwa huyo. Qal, Mtume akamwambia, fasum shahraini mutatabi'ain, basi funga miezi miwili hali ya kuwa ni yenye kufuatana. Fasum shahraini mutatabi'ain, nafunga miezi miwili hali ya kuwa ni yenye kufuatana bila kufungua katikati ya saumu hiyo. Allahumma illa kwa udhuru, labda mtu akiumwa au akipata safari ya wajib aweza akafungua katika siamu ya kafara, na udhuru wake unapoondoka ataendelea pale alipoishia. Ama asiyekuwa na udhuru na yeye ana siamu ya kafara kama hii ya kufunga miezi miwili mfululizo, anatakiwa asikatishe, na akikatisha bila ya udhuru amechangua adhabu, anaanza moja. Qala, akamwambia fasum shahraini mutatabi'ain, nafunga miezi miwili hali ya kuwa ni yenye kufuatana. Qal, yule bwana akasema, la astati'u, siwezi pia. Qal, fa at'im 60 miskinan, basi walishe masikini 60. Wanasema ulama, kwa kuwapa lishe mlo utakaowashibisha wote, ima ukawapa mlo wa alghada, mlo wa mchana, au alasha, au ukawapa mlo wa asha, almuhimu wakashiba maskini 60. Hii ni alkafara, hii ndio adhabu kwa mtu ambaye amemuingilia mke wake katika mchana wa Ramadhani. Na kafara hii inakuja baada ya kwamba atalipa saumu hii kwa ile siku ambayo alikifanya kitendo hiki. Ile saumu ni deni, inamlazimu kuilipa, lakini baada ya hapo anatakiwa amlilie Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauba, kwa kufanya kitendo hichi cha haram na kilichokuwa kibaya katika mchana wa Ramadhan. Amuombe Allah msamaha, wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa huruma, na Allah ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma subhanahu wa ta'ala. Kuna masala hapa yanatajwa na ahlul ilm kwenye vitabu vyao. Tendo la ndoa ni tendo la kushirikiana baina ya mke na mume, haiwezekani akafanya mmoja na likawa ni tendo la ndoa. Sasa hii kafara hii, ima ya kumtoa huru mtumwa, kumwacha huru, ukamnunua ukamwacha huru, na kama unaye ukamtoa, likakushinda hilo, basi ni kufunga miezi miwili mfululizo pasi na kuacha siku yoyote hapo katikati.
Likakushinda hilo, basi utawalisha mpaka washibe maskini 60. Na ulama wanasema hii kafara iliyotajwa hapa ala tartib, wa hadha huwa sahih, wajibu wake ni juu ya mpangilio kama ulivyo, uanze la kwanza kisha jingine, yani mpaka ushindwe na la kwanza ndio uingie la pili. Haifai ukarukia kufunga miezi miwili mfululizo wakati unaweza kumwacha mtumwa huru, watakiwa uanze la kwanza. Ikiwa limeshindikana basi uje jingine la pili, ikiwa limeshindikana basi uje la tatu. Wanasema ulama wengi hii kafara ya almujami' li zawjatihi fi nahar Ramadan ala tartib, wajibu wake ni juu ya mpangilio, na unafanya moja katika matatu haya. Wengine katika wanawachuoni wanaona ala takhyir, utaratibu huu al-kafara uko juu ya khiari, waweza ukakhitari kile ambacho ni sahali kwako, ukakhitari ima kuacha mtumwa huru itakuwa imetosha, au ukaona hilo ni gumu, ukaona utafunga miezi miwili mfululizo utatosha, au ukaona hili pia gumu, lakini nitalisha maskini 60 washibe, ala takhyir. Na kauli zote mbili zina mashiko yake na zinafaa kuzitekeleza. Sasa masala ambayo nilikuwa ninayasema, kwa kuwa kitendo cha jimaa ni cha kushirikiana baina ya mke na mume, likishatokea hili, mwenye uwajibu wa kutoa hii kafara ni nani? Je, ni mume peke yake ndio atawajibika na hili, au ni mume na mke wote wawili? Almadhhabu almukhtar, madhehebu yaliyoteuliwa na wengi katika wanawazuoni akiwemo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, lakini pia katika muasirin al-allamatu al-muhaddithu Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala, wanaona kwamba kafara hii, na wengine katika wanawachuoni, kafara hii ni wajibun ala zawj, inawajibika juu ya mwanaume peke yake na mwanamke hawajibiki. Ni mwanaume ndio atakayetoa kafara hii, kwa maana ima kumwacha mtumwa huru au kufunga miezi miwili mfululizo au kuwalisha maskini 60. Ni wajibu wa mwanaume peke yake, kwa sababu wanasema bwana huyu alipokuja kuuliza kadhia yake kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alipomuingilia mkewe mchana wa Ramadhan, maelekezo haya alipewa yeye tu, wala Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakumwambia haya, ukienda huko nyumbani na mkeo pia afanye hivi hivi. Na hata wakati anajibu haya maswali kwamba hili sija kuacha mtumwa siliwezi hilo, ma ajiduha, simpati mtumwa huyo, haya funga basi miezi miwili mfululizo, siwezi. Hata alipokuwa akiyatoa majawabu haya, Mtume akumwambia haya, uwezi wewe na mkeo je? Mke wako je uko nyumbani hawezi? Mtume akumwambia hivyo. Na kama lingekuwa linahitajika hilo, basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam angelibainisha, kwa sababu la yajuzu taakhiru albayani an waqti alhaja. Kwa hivyo kauli ya sawasawa, kafara hii adhabu hii anaibeba mwanaume peke yake. Hadha huwa alqawlu sahih. Amma alqada, ama kulipa ile funga, wanalipa wote wawili, kwa sababu wote wawili funga yao inabatilika kwa kile kitendo chao cha kujamiiana katika mchana wa Ramadhani. Kwa hivyo ama deni la funga wote wawili wadaiwa, mke atafunga deni lake na mume atafunga deni lake, kwa kuwa kila mmoja anahesabiwa na saumu yake. Kadhalika tauba, kutubia ni wajibu kwa wote wawili, mume na mke, kwa sababu ni kosa la wote wawili. Ama katika kafara haikuja isipokuwa maelekezo kwa mwanaume peke yake. Wazi, yafahamuni vizuri masala haya. Na hapa ndipo wanawachuoni wanapotoa nasaha Katika hatari ya jambo hili, wanandoa walichunge hili jambo. Latokea watu huteleza wakaingia katika jambo hili, na ndio maana hata wabora katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam liliwatokea jambo hili. Watu wachukue tahadhari katika mchana wa Ramadhan, wakae katika mkao wa tahadhari, na wala wasifungue milango ya ushawishi, kwa kuwa wanaweza wakaingia katika kichanguzi hichi na kifisidifu hichi cha saumu. Jambo jingine ambalo Sheikh amelitaja hapa, barakallahu fikun, anasema al-aklu au shurbu, ni kula au kunywa. Ni kula au kunywa. Kula chakula chochote au kunywa kinywaji chochote kuna fisidi saum. Liqaulihi ta'ala, na hilo ni kwa ajili ya kauli yake ta'ala, kama ilivyokuja katika Suratul Baqara aya ya 187 kama inavyoonekana hapo. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu, mpaka ubainike kwenu nyinyi mwangaza mweupe. Alkhaytu hapo ni ad-dawu, ni mwangaza na sio uzi. Mmoja katika salaf alielewa kwamba ni uzi, akajifunga nyuzi mbili katika miguu yake, uzi mmoja mweupe mwingine mweusi, akakaa kusubiria mpaka itofautiane, pengine ule mweusi ule mweupe. Yalikuwa ni ufahamu wa kimakosa. Wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu, mpaka ubainike kwenu nyinyi mwangaza mweupe, minal khaytil aswadi, kutokamana na mwangaza mweusi, minal fajri, utokanao na alfajiri. Kwa maana mpaka mnatakiwa muendelee kula nyinyi na kunywa katika usiku wa Ramadhan mpaka iingie alfajiri, kwa kuondoka kiza kile cha usiku na kuingia mwangaza wa alfajiri. Na mwangaza wa alfajiri ya kweli unajulikana, mwangaza wa alfajiri unafahamika, unakuwa ule mwanga wake umetawanyika kwa upana katika pambizo za mbingu. Mwanga wake unakuwa umetawanyika ukiangalia upande wa mashariki. Ama alfajiri ya uongo, ule mwangaza wake unakuwa umekatika katika, alafu umesimama wima kama nguzo vile za umeme. Ile ni alfajiri ya uongo, hiyo haikuzuii kula wewe wala kunywa wala mambo mengine. Ama inapoingia alfajiri ya kweli, hapo ndiyo ukomo wa kula na kunywa na mambo yote yenye kufunguza, na saumu inaanzia hapo. Wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu, mpaka ubainike kwenu nyinyi mwangaza mweupe, min alkhaytil aswadi, kutokana na mwangaza mweusi, min alfajiri, kutokanao na alfajiri. Mwanze kufunga kutokea hapo. Kisha Allah anasema thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha itimizeni funga mpaka wakati wa usiku, yani inda ghurubi qursi shams, ndio muradi wa al-layl hapo. Maana ya usiku hapo ni pale unapozama ule mduara wa jua, basi saumu zenu zifike mpaka hapo, mpaka jua lizame kwa kupotea lile duara lake angani katika upande wa magharibi. Ashahidu min al-aya, ushahidi wa masala yetu hapa tunayazungumzia kwamba kula na kunywa kuna haribu funga. Ushahidi ni pale Allah aliposema wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni mpaka iingie alfajiri ya kweli, mpaka muweze kubainisha mwangaza mweupe wa asubuhi kutokana na giza la usiku. Hii ni ushahidi kwamba Unapofika wakati wa kufunga hatutakiwi kula wala kunywa. Bimaana unapoingia mwangaza wa alfajiri na ikawa ndio mwanzo wa funga, hapo tena haifai kula wala kunywa. Ama baada ya kuzama jua, basi huo ndio wakati wa kula na kunywa. Kwa hivyo al-aklu washurbu yuftirani as-saim fi nahari Ramadhan, kula na kunywa kunamfunguza mfungaji katika mchana wa Ramadhan. Kwa hivyo usile. Kisha shekhe anasema hapa, wa mithlu al-akli al-ibaru al-mughadhiyah, wa mithlu al-akli al-ibaru al-mughadhiyatu, na mfano wa kula ni zile sindano zenye kulisha. Mambo ya hospitali hayo kwa wagonjwa. Sasa mara nyingine ukadungwa sindano yenye kulisha, sindano ya glucose au sindano ya kutia nguvu katika mishipa ya damu, kapewa sindano ya kupata nguvu, katiwa sindano ya maji na mfano wa hayo. Sindano hizi ambazo zinalisha mwili au zinautia nguvu mwili pia zinafunguza. Ni mfano wa kula, hata kama hicho chakula au hayo maji hayakupitia katika mdomo, minal jauf, katika uvungu wa kinywa, hata kama hicho chakula na hicho kinywaji kinacholetwa na sindano, hata kama hakikupitia katika uvungu wa kinywa, maadamu ni sindano yenye kulisha au kutia nguvu, ukiitumia sindano hiyo au ukadungwa, wewe unakuwa umefungua. Wa mithlu al-akli, na mfano wa kula kwa kupitia kinywa, al-ibaru al-mughadhiya, ni zile sindano zenye kulisha. Ama vijisindano vile vidogo vidogo, kijisindano cha kupima malaria au angalau kupima damu tu kubwa ambacho hakiingizi chochote, hizi hazifunguzi. Unaweza ukadungwa na ukaendelea na saumu yako. Kadhalika vile vijisindano ambavyo dawa zake hazilishi wala hazitii nguvu, kachapwa kishindano cha maumivu, labda wasikie vibaya, hivi baadhi ya wanawachuoni wanaona kwamba havifunguzi. Ama zile sindano zenye kutia nguvu na zenye kulisha ni mamoja, zikapeleka chakula kwenye utumbo au zikapeleka nguvu kwenye mishipa ya damu. Sindano kama hizi zinafunguza. Mfano wake ni mfano wa kula na kunywa kupitia kinywa. Kwa hivyo angalia wewe katika mwezi wa Ramadhani unapewa matibabu ya sindano ya aina gani? Sio kashindiliwa madripu huko maglukosi, alafu pia ukasema naendelea na somo yangu bwana. Hapana, wewe ushapata nguvu. Taib. Lakini kuna masala wanayataja hapa, Sheikh ameyaleta hapo. Waman akala nasiyan, haya ni masala mengine katika jambo la kula na kunywa. Waman akala nasiyan, na yule ambaye atakula hali ya kuwa ni mwenye kusahau, kasahau maskini kwamba amefunga Ramadhan, akajikuta amekula au amekunywa mathalan. Waman akala nasiyan, na yule ambaye amekula hali ya kuwa ni mwenye kusahau, au mukrahan, au hali ya kuwa ni mwenye kutezwa nguvu, kalazimishwa pengine, utakula au kama huli tutakuadhibu wewe, labda kawekewa mtutu wa bunduki kwenye ubongo hapo, au kashikiwa panga au rungu, utakula au utachezea rungu, mtu kama huyo mathalan. Au mukrahan, au kawa katika hali akawa ni katika hali ya kutezwa nguvu, hali ya kuwa ni mwenye kutezwa nguvu, au jahilan, au hali ya kuwa ni mjinga, hajui maskini kama kula kwa funguza, hajui. Fala yafsudu saumuhu, haifisidiki saumu yake mtu huyu ambaye amekula hali ya kuwa amesahau au ametezwa nguvu.
au ni mjinga hajui hukumu, fala yafsudu saumuhu, huyu haifisidiki saumu yake. Lihadith, na hilo ni kwa hadithi, man akala, yoyote ambaye atakula, au shariba, au atakunywa, nasiyan, hali ya kuwa ni mwenye kusahau, ukajikuta umegida maji yako vizuri, au kama ni juisi yako umepiga glasi zako mbili, alafu subhanallah, jamani, kumbe Ramadhani. Basi tena ni lifti hiyo umepewa, saumu yako haiharibiki ikiwa umesahau kweli, na sio kujitia hamnazo, utakuwa unajidanganya mwenyewe. Allah huwezi kumdanganya, utatudanganya sisi kwamba umesahau, kumbe ulikuwa unakumbuka vizuri, umeamua tu. Lakini man akala, yeyote ambaye atakula au shariba au atakunywa, nasiyan, hali ya kuwa ni mwenye kusahau, faliyutimma saumahu, basi na aitimize saumu yake. Usibabaike, saumu yako ni sahihi, endelea na funga muda wa kuwa umesahau ukala au ukanywa. Na hili jambo ni afu ya Allah, ni msamaha wa Allah, wa lutfuhu biibadihi, na ule upole wake kwa waja wake, kwa sababu anatujua sisi, yeye ndio aliyetuumba subhanahu wa ta'ala, ajua udhaifu wetu kwamba tusahau wakati mwingine, tena ukasahau mambo ya msingi kabisa. Na hili jambo la watokea wafungaji, mtu akasahau akapiga chakula katikati ya sahani, ushapiga nusu kama ni ubwabwa, ndio unakumbuka kufunga. Yatokea hayo. Na pana watu ndio wana udhaifu mkubwa wa kusahau, wale vichwa vya panzi, vichwa vidogo vile, asahau kweli kweli. Wako hao pia yawatokea, unaona? Basi mtu kama huyu faliyutimma saumahu, na aitimize funga yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, na kwa hakika si vinginevyo amemlisha yeye Allah na amemnywesha. Huko kula ulikokula au kunywa ulikokunywa kwa kusahau, ni Allah amekulisha wewe na ni Allah amekunywesha. Kwa hivyo endelea na saumu yako. Niongeze masala mengine hapa, ni muhimu sana kwa wakina mama na yanafaa kutajwa hapa katika topiki hii ya masala ya kula na kunywa. Ni masala tu tadhwiqu at-ta'am, masala ya kuonja chakula hali ya kuwa mmefunga katika Ramadhani, kuonja futari, chumvi imekolea sawa sawa, sukari ipo hapo, je ngwadu ikoje hapo, mkaonja juisi, mkaonja uji, mkaramba michuzi, naona? Ikiwa hutomeza kile ambacho unakionja kitaishia katika ulimi wako, ukapata ile ladha tu alafu ukatema, hili jambo linajuzu. Limethibiti an nisai salaf, walikuwa wakionja vyakula na halikuwa na tatizo jambo hili, bisharti, kwa sharti usikiachilie hicho ambacho unakionja kikatereza na kupitiliza kuelekea katika koo lako. Onja katika kinywa tu, katika ulimi ushapata ladha, tema, kwa maslahi ambayo yanatakiwa yapatikane, ili walaji waweze kutaladhadh na vyakula. Waweza ukapika bila kuonja, ikawa umepika vituko, ikawa vyakula umewapikia wagonjwa, labda si vya watu walio wazima, ina chumvi, ina sukari, au ukajaza machumvi, kama vile unaanika ng'onda, naona, kwa sababu huonji, waweka tu. Tumefunga sisi, onja, lakini usimeze, limethibiti hilo, sawa sawa.